Hello guys, karibu sana katika channel yetu ya smartgain Tz. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea channel hii, kumbuka tunajifunza pesa mtandaoni pamoja na teknolojia. Siku ya leo tutaenda kujifunza jinsi ya kupata free internet kupitia line yako ya Airtel bila kuwa na bando yoyote. Basi bila kupoteza muda, twende tukajifunze njia hii. Hatua kwanza guys, uta download application ya Hatuna Plus, nimekuwekea link katika description. Baada ya kudownload application hiyo, utatakiwa kuwa na bag file. Bag file ni kifaili kidogo sana ambacho hakizidi KB 700, unatakiwa kutengenezewa. Nimekituma kule katika channel yetu ya Telegram pamoja na WhatsApp, kwa utatakiwa kudownload pia. Baada ya kuhakikisha umesha download hivyo vitu na unavyo guys, utaweka line yako ya Airtel ambayo haina MB au bando, haina bando. Then utawasha data kwa hiyo line ya Airtel. Baada hapo guys, utafungua application ya Hatuna Plus kuwa then utabonyeza later, utabonyeza okay. Baada hapo guys, utabonyeza button ya customer setup. Utabonyeza hiyo customer setup. Baada hapo guys, hakikisha hapa ni server yoyote unaweza kuchagua. Hizi tatu za juu ndio nzuri zaidi. Kwa hiyo unaweza kuchagua server yoyote. Baada hapo utabonyeza menu bar iliyopo upande wa kushoto juu. Utabonyeza hiyo menu bar, then utabonyeza katika import config. Hii hapa. Utabonyeza, utasubiri. Sasa hapa ndo uta download au uta upload ile config. Kwa mfano mimi naweza kusearch ile config yangu ya bag file, kifaili kidogo kile. Naweza nikakisearch hapa, hichi hapa. Then hiyo hapo. Kama ina password utaweka password, kama haina password yo. Kama ina password utaweka password, kama haina password basi itakuwa connected moja kwa moja. Basi itaingia moja kwa moja. Hii ni host ambayo nimetengeneza mwenyewe au ni kifaili kidogo nimetengeneza mwenyewe na kituma kule WhatsApp bure kabisa. Baada hapo guys, utabonyeza start ku connect. Utabonyeza start. Utaallow. Kama unavyoona hapa juu na inafanya mchakato wa kuconnect hapa. Kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza kwa inatafuta ni jinsi gani ita connect. Kama unavyoona hapo imeshakuwa connected. Sasa kwa mara ya kwanza mara nyingi huwa unapewa sekunde dakika moja, no, dakika moja. Unachotakiwa kukifanya ni kustop then kuconnect na upya ili upewe angalau dakika 59 au lisali moja. Hapo tayari kama unavyoona hapo tayari imekuwa connected kama unavyoona hapo imepewa dakika 59 za kutumia. Ikizikiisha hizo dakika naweza nikaconnect tena nikarudi nikaconnect tena na upya. Lakini faili hili guys au host file hili guys ni kwa MB 300 tu. Inafanya kwa MB, inafanya kazi kwa MB 300. Japo zipo host file nyingi anaweza mtu kukutengenezea linalozidi faili hizo kulingana the way mnavyokubalia. Line yangu haina MB kabisa guys, kama unavyoona kuna message za online zinaingia. Let's say tujaribu kuingia Facebook, angalie. Kama unavyoona guys, hapo Facebook tayari imeweza kufunguka, hivyo unaweza nikaperuse kama kawaida. Hiyo ndio njia rahisi ya kupata free internet kupitia Airtel kwa njia hii hapa. Kwa unaweza ukawatch, ukastream.
Do you know this flag?
Yeah, actually, it's a Tanzanian.
Yeah. Njia hii inafanya kazi guys, unaweza kujaribu. Hii alama hapa juu ndio inaonyesha kwamba ipo connected. Mara nyingi ukisha connect mara ya pili huwa hata ikijikata inajiconnect yenyewe. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wewe kutumia, unakuwa unatumia tu. Ila ukiona hii alama hapo juu haipo, basi ujue kwamba imekuwa disconnected au umemaliza MB 300 kwa siku. Kwa hiyo kila siku ni kutumia MB 300, zikiisha kesho tena una connect MB 300 hivyo. Kuna njia ya kutumia MB mpaka GB, hiyo nitafundisha kupitia Telegram au WhatsApp groups. Basi kama una changamoto usisite kuuliza katika comment section. Basi nikutakia siku njema. Karibu tena, hii ni smartgain Tz.